Habari yako mtazamaji wa chaneli yetu ya Moyo wa Malezi. Karibu sana kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, ambapo leo tutazungumzia kuhusu siri moja kubwa sana inayowafanya watu wengi kufanikiwa katika maisha yao. Au tunaweza tukasema kwamba hii ni siri kubwa ambayo wanaitumia watu ambao wamefanikiwa katika maisha. Siri hiyo basi ni siri ipi? Siri hiyo ni mtazamo chanya na uthubutu. Watu wengi unaowaona wamefanikiwa katika maisha yao wana mtazamo chanya. Kila kitu anakifanya kwa kudhamiria. Jambo hata kama ni gumu, jambo hata kama analiona lina uzito, anadhamiria kufanya kile ambacho amekipangilia. Anathubutu, harudi nyuma, anasonga mbele. Ukiwa na mtazamo chanya katika maisha yako, kufanikiwa ni jambo la kawaida kabisa. Kwa hiyo, ukiona watu wengi wamefanikiwa, jua kwamba hao watu walikuwa na mtazamo chanya. Tunaposema mtazamo chanya ni kwamba mtu anakuwa anatazama mambo kwa kushinda, sio kutazama mambo kwa kushindwa. Pia tunaposema mtazamo chanya ni kwamba mtu anakuwa anathubutu, anakuwa anapambana na fursa. Fursa inapokuwa mbele yake, anaitumia. Anatumia vizuri fursa, anatumia vizuri malengo yake ambayo ameyapanga. Kwa hiyo, siri moja kubwa sana ambao wanaitumia watu wengi waliofanikiwa katika maisha yao ni kuwa na mtazamo chanya na pia kuhakikisha kwamba wanajituma, wanapambana, wanaweka malengo. Kuwa na mtazamo chanya ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Asante kwa kuwa mmoja wa familia ya Moyo wa Malezi. Tuendelee kushirikiana kwa pamoja kulea watoto wetu. Tunajifunza vitu vingi. Lengo kuu ni kuweza kufikisha ndoto za watoto wetu ambapo ni mahali husika. Karibu sana, tukutane tena kwenye video nyingine inayofuata. Asante.